Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tuondoke hapa na kauli mbiu kuwa tuchague mmoja, tubaki wamoja. Ndugu wajumbe, baada ya maelezo hayo kuhusiana na wajibu wenu wa kikatiba, niseme machache ya jumla lakini muhimu sana. Tulipokutana mara ya mwisho tulikuwa tunajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Nyote mlishuhudia namna gani mchakato wa uchaguzi ule uliporwa na wananchi kupokwa haki yao ya kuchagua viongozi wao. Mazingira yale yale ya uchaguzi wa serikali za mitaa ndiyo tunayokabiliana nayo kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa chaguzi zote mbili, uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uchaguzi wa serikali ya Zanzibar. Tunakabili vipi vikwazo hivi vya uchaguzi ni jambo muhimu kwa halmashauri kuu kutafakari kwa kina na kushauri uongozi wa chama ni jambo gani la kufanya. Hivi karibuni nimefanya ziara ya awamu ya kwanza kwa mataifa mbalimbali duniani nikiwa pamoja na mwenyekiti wetu wa kamati ya fedha ndugu Nassor Mazrui. Tumeyaeleza mataifa mpango ambao watawala wa Tanzania wanao wa kuigeuza nchi yetu kuwa ya mfumo wa chama kimoja. Hata hivyo, mataifa ya nje hayawezi kusaidia kama sisi wenyewe hatujajiandaa kujisaidia. Ninashauri halmashauri kuu ya chama iazimie kuwataka wanachama wetu kote nchini kuongeza juhudi katika kampeni ya kudai tume huru za uchaguzi. Bila tume huru za uchaguzi itakuwa ni vigumu sana kuhami demokrasia yetu. Sisi viongozi tutaendelea kutumia kila jukwaa tulipatalo kupigania uchaguzi huru wa haki na unaoaminika. Na ninyi viongozi wa mikoa, tumieni majukwaa huko mikoani na majimboni kuendeleza kampeni hii ya kudai tume huru ya uchaguzi. La pili ambalo nataka nilisemee kidogo ni hili tishio la virusi vya corona, coronavirus. Tangu dunia imekumbana na zahma ya virusi vya corona ambavyo sasa vimesambaa nchi nyingi duniani. Mpaka sasa Tanzania haijapata mtu ambaye ameambukizwa kwa taarifa za serikali, lakini kuna maelfu ya Watanzania wanaoishi nchini China na kwingine duniani ambao wapo hatarini. Kuna wanafunzi wa Kitanzania nchini China ambao wanaishi katika tahadhari kubwa. Kwanza, kama chama tunawaombea kwa Mungu awaepushe na mtihani huu, na pili, kuitaka serikali iendelee kuwa na mawasiliano ya karibu na Watanzania hawa ili kuweza kuwapa msaada pale itakapohitajika. Halmashauri Kuu ya Taifa naiomba iazimie kuitaka serikali kujiandaa kikamilifu kukabiliana na ugonjwa huu, kwani ni hatari na kwa nchi zetu zinazoendelea zenye mifumo goigoi ya afya ni muhimu sana kinga kuliko kukabiliana na changamoto za tiba. Jambo ambalo halitazami kwa sasa ni madhara ya kiuchumi yatakayotokana na virusi hivi vya korona.
Nchi ya China ambayo ndiyo imeathirika kwa kiwango kikubwa na virusi hivi ni nchi ya pili kwa ukubwa wa uchumi duniani. Uchumi wa China, pato lake la taifa ni zaidi ya dola za Kimarekani trilioni 12. Lakini pia ni nchi ya tatu kwa wingi wa mauzo ya bidhaa nje, yani exports, ambapo China inauza bidhaa na huduma nje sawa na 10% ya bidhaa na huduma zote zinazouzwa duniani. Kwa vyovyote vile, madhara ya virusi hivi katika uchumi wa dunia ni makubwa sana. Kwa Tanzania, madhara yaweza kuwa kwenye mapato ya fedha za kigeni kupitia utalii na mapato ya serikali kwenye kodi. Tanzania inaagiza kutoka China 27% ya bidhaa zake zote inazoziagiza kutoka nje. Mwaka 2019 Tanzania iliagiza bidhaa zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 10 kutoka nje, na katika hizo bidhaa zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 2.68 zilikuwa ni kutoka China. Kodi za bidhaa kutoka nje, yaani taxes on imports, zinachangia 40% ya mapato ya kodi kwa serikali. Hivyo madhara ya virusi vya korona yataonekana katika mapato ya serikali. Ni muhimu serikali kufanya uchambuzi wa kina wa madhara ya kiuchumi kufuatia virusi hivi na kuandaa mikakati ya kukabiliana na hali hiyo ili kulinda uchumi wa Tanzania. Naiomba Halmashauri Kuu ya chama iazimie kuitaka serikali kufanya uchambuzi huo na kuwaeleza wananchi hatua wanazopaswa kuchukua kudhibiti madhara hayo. Ndugu wajumbe, baada ya maelezo hayo, nawatakia kila la heri katika mkutano huu wa Halmashauri Kuu ya chama na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Ndugu mwenyekiti, itifaki imezingatiwa kwa mujibu wa katiba ya ACT. Hichi ni kikao cha kawaida cha halmashauri kuu. Kwa mujibu wa katiba ya ACT ibara ya 29 ibara ndogo ya 36 kifungu kidogo cha kwanza, akidi ya vikao vya chama ni 50%. Wajumbe wa kikao cha halmashauri kuu ni 107, wajumbe waliofika ni 81, ambayo inafanya kuwa 75.7%. Naomba kuwasilisha.
ACT Wazalendo, ndugu viongozi wa meza kuu, ndugu wajumbe wa mkutano wetu wa halmashauri kuu ya taifa ya ACT Wazalendo, kwanza kabisa niseme karibuni Dar es Salaam. Poleni na mchoko wa safari. Baada ya hayo, matumaini yangu sasa mmekuja kwa ajili ya mkutano wetu wa halmashauri kuu. Mkutano huu ni muhimu sana kwetu kwa sababu pamoja na mengine mengi, mambo makubwa mawili. Kwanza, mnaandaa ajenda za kupeleka kwenye mkutano mkuu, lakini pili, mnakuja kufanya mabadiliko makubwa ya katiba yetu. Kwa hiyo kwanza ni watakeni muwe huru kabisa, hasa katika kuijadili katiba. Jana kamati kuu imechokoza, na uchokozi ule unakuja kwenu leo. Kikao cha jana ni kidogo kwenu, nyinyi ni wakubwa zaidi kuliko wale wa jana kimamlaka. Kwa hiyo nyinyi mnazidiwa na mkutano mkuu, Kwa sababu mapendekezo yenu nyinyi pia mtayapeleka kwenye mkutano mkuu. Kumbe nyinyi mtakiwa mfanye kazi ambayo mkutano mkuu watakuwa wamerahisishiwa kazi na kuikuta mmekwisha imaliza, waende wakabariki. Na kuombeni sana, kuweni huru katika kufikiri, kuweni huru katika kusema, tupate katiba itakayokwenda kuijenga ACT huru, ACT ambayo ni tumaini la Watanzania. Katiba ndio roho ya chama. Kwa hiyo msifanye upuuzi hata kidogo. Katiba ndio itakayokuongozeni katika kwenda kutetea maslahi ya Watanzania. Katiba ndio itakayokuongozeni katika kwenda kuitetea Tanzania yenyewe. Katiba ndio itakayokuongozeni katika mapambano ya kisiasa. Si jambo dogo, ni jambo kubwa. Tafadhalini sana, tafadhalini sana, kila mtu aheshimu mawazo ya wenzie. Tunatarajia mtu akisema wazo lake asizomelewe, asigunwe, lakini wewe simama useme wazo lako lililo mbadala ya lile la mwenzako. Tuheshimiane katika mawazo, kwa sababu wewe ukijua hili mwenzako anajua hili. Ndugu wajumbe, baada ya haya niseme mkutano huu nimeufungua. Kabla sijarejea kwenye meza kuu, nimuombe KC aje atoe neno. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.